Tena sana kwa kuja kwenu, and you feel blessed as we listen to the word of today. Mwathani agocwo.
Amen.
Jumapili iliyopita, kabla nifike Jumapili iliyopita, leo ni siku mzuri sana kwangu, sana kwangu mimi, kabla niseme kwa jamii yangu, because I'm celebrating the birthday ya Gathoni, and so kila mtu akumbuke kumwimbia happy birthday, na zaidi ya yote kushukuru Mungu zaidi kwa sababu ni wengi walizaliwa pamoja naye na hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi walizaliwa pamoja naye na hawajasoma, hawako mahali kama mahali amefika masomo, si ndio? Kwa hivyo zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa maana amekuwa mtoto mwema, mtoto mzuri, and I have all the reasons to thank God. Bwana asifiwe.
Amen.
Now embark on Sunday, Jumapili iliyopita niliongelelea kuhusu maombi, lakini sio jinsi tunavyoomba, lakini niliongea kuhusu jinsi maombi inavyojibiwa, kwa maana siku nyingi tumekuwa katika maombi, lakini tunasikia kwamba kama tumeambiwa bado, ngoja ama subiri ama hapana. Na nikamwambia kwamba hiyo sio katika Biblia. Katika neno la Mungu hakuna yes, no ama ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii ninafurahi sana tena sana, kwa maana kuna watu waliofuatilia sana somo hilo la Jumapili, na wengine wakanifuatiliza na maswali na wakaniuliza maswali mingi sana, na nikawa na wajibu, and I was so so impressed about that. So God bless you. Na wale ambao pia wanafuatilia katika online, may God bless you. And I talked about, if I can embark on it kidogo, then I proceed. Najua muda sio mzuri sana. Nikasema kwamba when we pray, what happens? Siku zote Mungu anatujibu maombi ambayo tunayoomba. Bwana asifiwe. But between us and the God's realm, between our realm, ambayo nimewaambia ni realm ya wakati. Sisi tunaishi katika wakati. Binadamu anaishi katika wakati. But Mungu anaishi katika eternity. Yesterday, today and forever. Yes, when he says that I am who I am. Mungu ambaye anaishi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. He lives in his realm of eternity. Bwana Yesu asifiwe. And as we live in the realm of time, wa mahali ambapo watu tu ambao wako na nyama na damu wanapoishi. Na wakati tunapoomba, Mungu akiwa juu mbinguni according to his word, he hears our prayers. Anayasikiliza maombi yetu, anayasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote anatujibu maombi. But God, according to Hebrews 1:14, kama kuna mtu anaweza nisomea Hebrews 1:14, inasema malaika ni nini ila roho wanaotumikia Mungu na ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ati malaika ni nini ila ni roho. Angels had been put there to serve God. Na Mungu amewaweka pale ili awatumie kwa maisha yetu. Na nikauliza swali, ni mara ngapi wewe umeona malaika katika maisha yako? Wengine wakasema sijaona malaika wowote. Na ni kweli inawezekana hujaona kwa sababu hujagundua, because of lack of knowing, if not lack of knowledge, kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekosa kujua kwa nini? Kwa sababu siku zote nimesema na nimetarudia tena, as far as we are in this realm of time, Mungu siku zote, kwa sababu Mungu ni roho, atatumia mtu na sio wewe, atatumia mtu kukujibu ombi lako. Bwana Yesu asifiwe. Because even the angels are spirits. And so what happens when God sends us an angel to come and answer your prayers?
Ukisikia army wanapitia hapo, unajua hao ni wanajeshi. Jana niliona kwa news nikasikia army amesema hao wametumiwa jeshi. Kusema wametumiwa jeshi ni kusema kwamba hakuna mahali zaidi unaweza enda, imefika mwisho. Polisi wametumwa, ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ikatumwa administration polisi, labda ikashindikana pia. Ikatoka hapo, sijui kama hiyo ndio ranki yao. Lakini kuna hata wengine wanaitwa GSU, the men with red, tunaita red what? Parrot. Parrot. Si ndio? Ukiona hapo unajua hapa ni kubaya. Lakini bado sio kubaya sana. Wacha hao waondolewe, iletwe the army. Hapo unajua kitaumana. Kama juzi tumekuwa baba yangu akaniambia, na tuombee nchi yetu sana, that jeshi will not take over. Kwa sababu if it can take over, it can be so bad. Ombeeni, na mnapoomba ombeeni nchi yetu ya Kenya. Isifike mahali ati the government can be overthrown by the army, because it can be just bad. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unasikia there is an army of the forces of darkness where all spirits are not good spirits, all bad spirits dwells. Hapo ndipo nikawaambia kwamba kulingana na Danieli 13 ambapo Danieli ako hapa ameomba kwa siku 21 akiomba Mungu, amejifunga, amejinyima, amejikosesha, hana amani, akimwomba Mungu amjibu ombi lake. Na hapa tangu siku ya kwanza kulingana na Danieli inasema ya kwamba siku ya kwanza tu ambapo Danieli aliomba Mungu alisikia na akamtuma malaika wake. Lakini alipomtuma malaika akakuta there is this realm that is iko juu yetu, the army of all spirits. I will talk about the forces of darkness. Mahali when you talk about the spiritual war, where it comes about. That to penetrate the spiritual, this spiritual darkness, to get to our God, it needs not about churching all the time, not good churchgoers, no, but a Christian who is serious, who understands that I'm a Christian, I'm not a normal person. I'm not normal because my life is full of spiritual warfare. And I'm going to fight it till I see my God with my eyes. No giving up, no retreat. Ni kusonga, kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu wa kuogofya ovyo ovyo. Mtu anakaa kama ile kataa tulikuwa tunaweka mafuta taa. Tunatoboa kwa tunakaita kanyitera. Tulikuwa tunatafuta chupa, tunaweka mafuta, kifuniko tunatoboa, tunararua blanketi. Tunaweka katambi pale. Hapo katambi kabaya sana. Hata ukipita tu hivi unaona kanafanya hivi. Kuna Wakristo wako namna hiyo. Wamewasha katara kanyitera. Be very careful. Lack of knowledge itatufanya tupoteze, na zaidi ya yote kumpoteza kumwona Mungu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tumeguard taa zetu, na hutaweza kufanya hivyo ukiwa peke yako. Wengine wetu tunasema ya kwamba I can read the Bible for myself, I can pray for myself. It is very true, but be very careful. Moto unakuwa sawa, unakuwa na joto wakati kila kuni zote zimewekwa pamoja. Ukitoa tu moja ya ile kuni uweke pale kidogo, unakuta inaanza kuzima automatically. Hata uipuliza namna gani, lazima itapoa. Hivyo hivyo Ukristo ndivyo upo. If you feel you can go on your own, it can be so sad. You may not make it. Bwana Yesu asifiwe. Now here the angel has amekutana na the forces of darkness. Na ombi la Danieli limekawia sana kabla limfikie. Bwana Yesu asifiwe. Kabla limfikie limekawia sana, lakini hatimaye imefanya nini?
That was arising. What happens? Wakati ambapo unaomba kitu ingine inakuja kabla ya kile ambacho uliomba. Why? When and you pray for something and you see something else has come before what you had prayed for, be very careful. And I mentioned that. You have to be very careful. Why are you supposed to be very careful? These ones that have come, it may be for you to be distracted, not to see the final, the what you prayed for. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja tu kukuondoa katika, but how do you know ya kwamba hii ambayo ipo, hii ambayo imekuja, it is distracting me? One, ni kama inakutoa katika njia zako. Ndio ulikuwa unaenda kuwaona wagonjwa, umekosa, unasikia ai, sina mabuti. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda kanisani mapema, unasikia ai, saa hii nasikia roho yangu iko chini, sijui kama ni yule mama alikuja church, sijui kama ni vile wale Sunday hawakuimba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. If you find anything that comes and then you are distracted from what you had been doing, be very assured this is not God. You have to be very careful. Endelea kushikilia mpaka wakati ambapo utapata kile kilicho chako, kwa sababu tayari Mungu ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Now there is this question pia niliulizwa, wakati ameachilia na haijatufikia, kwa sababu mimi nimeomba na haijanifikia, change your attitude, badilisha tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kunyarara, wacha kunyararas, kunyararas. Pamoja kunyarara ni kufanya nini? Ama kuhodhia? Mwalimu, si unisaidie?
Kudhalilisha.
Eh?
Kudhalilisha. Dhalilisha.
Kuha?
Kudhalilisha, to despise.
To despise. Hiyo ni Kizungu. Nilikuwa nataka Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ukahodhia, ukanyarara. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile huwa nasema siku nyingi sana, pole na kusema hivyo. Sisi tulikuwa tunaishi hapa Kenya. Na Kenya haijulikani, haina jina na sana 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 zaidi ukisema Laikipia. Haina jina mzuri. It is well known na kuwa ni mahali ambapo ni pakavu. Bwana asifiwe. So sometimes we are seen as if we don't think. Tukieshiragia hatuna IQ zetu hazina, haikuangi imevutwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta mtu ametoka mbali kama Nairobi, ama ametoka Eldoret, ama ametoka big town Nakuru, akuja anaona kama nyinyi you are just doing things wrong. Kwa sababu ametoka huko anakuja anaona ai, hawa Else in this world will ever deliver you. Yule mtu ambaye tu anaweza jiokoa ama kujiondoa katika ni wewe tu, because you are your spirit, only you who knows. Wewe ndio unajua nia yako ni gani kuja kanisani, nia yako ni gani kunisaidia mimi, nia yako ilikuwa gani kuna kumtazama aliyekuwa amefungwa, nia yako ilikuwa gani kwenda hospitalini kuombea wagonjwa. Wewe tu, you are the only person who knows what your intentions. Kwa sababu sisi unaweza tuficha, ndio tunaweza kosa kujua, lakini wewe mwenyewe, wewe roho yako ni wewe tu mwenyewe unaijua. Kwa hivyo wewe mwenyewe tu ni unaweza just deliver yourself, unaweza jiondoa na Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Sisemi ati we don't pray for you, or if you come for deliverance I won't pray. I will. But the better part, you are your best doctor. Mwathani akumio. I will have to embark on prayers. Now, kile ambacho according to Romans 11:29 inasema ya kwamba Mungu anasema hivi, kile ambacho ameachilia, you can go to Romans 11:29. Kile ambacho Mungu ameachilia, amefanya nini? And he cannot take it back. In Hebrew, no. In Romans, Warumi, Romans 11:29 inasema hivi. Inasema ya kwamba maana Mungu akishawapa watu zawadi zake na kuwateua, hajuti kwamba amefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akiachilia upate ikufikia, isipokufikia hawezi irudisha tena kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawasomea kwa Isaia 55 hapo mstari wa 10 ya kwamba kama mvua ishukavyo, kama mvua inyavyo, as the rain comes down, na haiwezi acha hii atimenyesha ikose kuyeyusha mchanga, na kile ambacho kiko kwa mchanga kichipuke. Hivyo hivyo neno la Mungu ama God's blessing, when they come down for you, they cannot go back. Zitafanya nini? Lazima zikuje zitimize ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka kusema nini? Umeachiliwa baraka zako, ndio. Umeachiliwa ombi lako, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kidogo imekosa kukufikia because of change of attitude, change of character, na pia mtazamo wako, change of attitude. Yes, attitude ndio mtazamo. Umebadilisha mtazamo, umebadilisha tabia. Kwa hivyo baraka yako hakuna mahali itakuwa, lazima itapatiwa mtu, lazima itakuwa imebebwa na mtu, na wewe mwenyewe ndio yule mtu ndio umebadilisha tabia yako kwake, umemuondokea. So he might live with your blessing, but never to have a chance to deliver this to you because you have not positioned yourself. Na ndio nikamwambia nenda kabadilisha tabia yako na huyo neighbor yako, huyo mwalimu mwenzako, huyo mfanyikazi mwenzako, badilisha tu tabia kidogo. You might get the answer that you have been prayed for for a very long time. Mwathani agocwo. Mkubali. Neno la Mungu linatuambia mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda mwenyewe. Ukimpenda, msamehe kama amekukosea. Sijasema urudishe kidole mahali ilifinyiwa, sijasema hivyo. Lakini just make peace with everyone. Just make peace with the nature. Just make peace with everyone that surrounds you. Because spiritually you also communicate na zile vitu ambavyo vimekuzingira wewe, katika hata nguo zile ambazo unazozivaa, you have spiritual communication. There's a time you can wear that dress you are wearing today, you look ugly. Unakaa you are hupendezi. Na wakati mwingine unaivaa unaambiwa, wow, you look beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unavaa hiyo hiyo nguo hivyo hivyo tu ulivyo, na you don't look What surrounds you, with what is with you. Bwana Yesu asifiwe. Now, if we can go, aha, that's where I was. That whatever you have lost, kile ambacho unasikia nimepoteza, kuna wimbo tumezoea kuimba, Bwana nirejeshe. Bwana ni tunaitaje? Bwana nirejeshe vyote nilivyopoteza. Inaimbwa namna gani?
Narudisha kwa jina la Yesu miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha, narudisha afya yangu iliyopotea, narudisha kwa
Ni wanazige, narudisha, narudisha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. That's a song. Ati ili I was imefanya nipotee kidogo. Lakini I was saying this, that when we pray, God always answer our prayers. Lakini because of attitude, lakini mambo zile ambazo tumepoteza haziko mbinguni. What we have lost, what we have lost is not in heaven. What we have lost is here on earth. Why am I saying that? And you get me clear. Kwa nini nasema hivyo? Ya kwamba zile ambazo tumepoteza haziko mbinguni, kwa sababu Mungu ameshajibu maombi yetu na iko na hawa watu ambaye nawachukia, ambaye sina uhusiano mwema nao. What am I supposed to do? What you need is not in heaven. Change your attitude, change your tabia, change, badilisha mwenendo wako na baraka yako utaipata. Mwathani yako. What you lost is not in Mwathani akumio. Mtajibu hivyo. Kile ambacho umepoteza kiko wapi? Hakiko mbinguni. Kiko wapi? Kiko hapa ulimwenguni humu. Hapa hapa tulipo ndipo ombi letu Mungu alishajibu siku nyingi. Kwa hivyo tusiseme that you are waiting. Just change your attitude. You'll find that there are all answers you had, they're just around you. Ndipo tunasema ati kile ambacho unataka, your blessings is not far from where you are. It's just surrounding you. Omba Mungu akufungue macho uweze kuona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Angels, as I have read in Hebrews 1:14, they are ministering spirits. Bwana Yesu asifiwe. They are ministering spirits. And in anything in this world must be behind a spirit. Ndio maana siku zote tukitoa tunasema aje? He, roho yale na guthi kuishi. Yule roho ako na yeye siku hizi. Ah, leo hakukuwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Ama tunasemaje? Si tunasema hivyo? Hey, yule roho ako na mwalimu is not a good spirit. Ako na roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama pastor siku hizi ako na roho mzuri, anakaa akismile smile. Saa hii ukienda anaweza kupatia kila kitu. Ako na roho mzuri sana. Anything in this world must be behind a spirit. Good or bad. Because when you talk about angels, we have two types of angels, good and bad. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Lucifer was sent from heaven, when he had to fall in this world, alishuka na akashuka na nini? Na malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. So there are angels that are not, just as we are talking about good angels ambao Mungu ametuma. Shetani pia he's using the same bad angels na anapitia kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. And so everything in this world must be behind a spirit. There must be a spirit that is controlling it. Bwana Yesu asifiwe. Everything is influenced by a spirit in this world. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba wakati tunapoona wenzetu ama mtu amekuja amekuinua, jua ya kwamba this is an angel that was sent to me. Tunangoja kuona mtu ambaye tunangoja kuona nini? Mabawa. Ni kweli? Ndio maana tunasema sisi hatujaona angel, mimi sijaona malaika katika maisha yangu. Maisha yako umeona malaika wengi wamekuja, lakini wewe wakati mwingine wamekuhudumia, lakini Wakwetu ni mpoa sana. Tunakosa kuona Mungu ambaye anamtumia huyo mtu ndani yake ili akuje to save your life. Bwana Yesu asifiwe. Because angels, as according to Hebrew 1:14, nimesoma nikasema ya kwamba are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation? Bwana asifiwe. Wakati ambapo unapokea wokovu, Mungu anakutumania malaika wako who will always be ministering to you. Lakini tunakosa kuona Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu kupitia malaika, kupitia watu wengine. Tunaona watu ndio wanayotufanyia hayo. And so we miss a chance. We miss even to praise God. Tunampraise huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Naomba tusimame. Na tukisimama, as we pray to our God, I want us to have faith and believe in God